Mandala, nikupe pole ndugu yangu.
Pole eh? Ya, tumepoa. Kwani wewe hujaumia? Wewe wewe una timu eh?
Kuumia kuhusu nini? Sina timu bwana.
Hauna timu au sio?
Mimi sina timu.
Waandishi mnajificha kwenye kichaka kitu tunawaona kwenye majukwaa.
Sisi hatuna timu bwana Mandala.
Kwenye majukwaa tunawaona, tunawagumia, mnajificha hivi mnakaa.
Sisi tunalia kama Mandala.
Alafu chuma ikipigwa unajifanya chini hivi.
Tunalia kama Mandala.
Tunawaona, tunawaona, tunawaona.
Sio kweli.
Naambia ndugu yangu.
Vipi lakini?
Da fresh.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri leo Alhamisi leo. Kidogo tempo imeshuka.
Mandala, vilio vingi Mandala ndugu yangu. Shida nini? Mnaenda kwenye mechi ya kombe la CAF sasa hivi kwenye michuano mikubwa ya Afrika, bado milioni mingi ya dabi. Shida nini baba?
Simba tuna kikosi kikubwa, sio milio ya dabi. Simba tuna kikosi pia, tuna kikosi chenye moto. Jana tulikutana na kocha, nimekutana na yule kocha wa Yanga wa kike, aliniambia kwamba nyinyi Simba shida yenu ni mipango, lakini kwa timu nyinyi mnayo. Sisi Yanga wenyewe ameshtuka. Yanga ameshtuka kikosi chetu sisi. Simba tuna kikosi.
Simba mna kikosi.
Tunaenda sisi kucheza michuano ya klabu bingwa, tunaenda kucheza mpaka fainali ya CAF. Na ndio mara ya kwanza mtakuja nyinyi waandishi kuandika kwamba Simba imechukua kombe la CAF. Mara ya kwanza Tanzania. Mara ya kwanza tunawasafirisha waandishi wote nyinyi mnaenda kuandika historia, rekodi kule Simba inachukua kombe la CAF.
Sasa Mandala, hayo mambo yanawezekana huku ndani kwa ndani, milioni mingi, vilio vimekuwa ni vingi sasa kwa kusema kwamba viongozi wa Simba hawana ile nguvu moja, haipo tena, watu wametengana tengana. Hiyo kweli?
Siamini kwamba Simba Sport Club tumemshindwa Yanga, siamini. Japo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini kwamba tumemshindwa Yanga tumwache. Je, kama tumemshindwa Yanga tumwache, tumekubali kukosa ubingwa? Kwa sababu Tanzania ili uwe bingwa, ili Simba iwe bingwa, uwe na uwezo wa kumzuia Yanga. Ili Yanga iwe bingwa, uwe na uwezo wa kumzuia Simba. Je, kama tumekiri tumemshindwa Yanga, kwa hiyo tumekubali sisi ubingwa hatuwezi kuchukua ligi kuu? Binafsi siamini tuna uwezo. Viongozi waongeze jitihada. Najua viongozi wanashindwa kuelewa kwa nini tunawalaumu, lakini wana haki ya kulaumiwa. Mechi za dabi zinachezwa asilimia kubwa na uongozi. Mechi za dabi hazichezwi kwenye pichi. Unajua ukiangalia timu imecheza vizuri, si ndio? Lakini naamini kuna mipango imefanyika. Msikilize Mangungu. Msikilize Mangungu alichokiongea, kauli yake, ndio utagundua kinini kinaendelea. Mangungu anashtumu, anasema marefa wale hakupangwa aje marefa wale. Walipangwa marefa atoke nje, lakini anashangaa.
Hatukubaliana hivyo.
Anashangaa leo amekuja. Na wewe unaweza kumuuliza swali, kwa nini kipindi marefa anabadilishwa, kwa nini usiongee? Kwa nini usiseme? Lakini utagundua kitu kwamba Yanga kuna kitu wamekifanya. Wameleta fitina kubadilishwa marefa, ndio mpaka unaona matokeo kama yalivyo vile.
Yaani Yanga ndio ileta fitna.
Sasa ukimsikiza mwenyekiti wa Simba utaelewa, yani utajiongeza kitu, utaelewa anamaanisha nini. Kwamba sio makubaliano yale. Kwa nini Yanga wahoji? Hawahoji kwa sababu wanajua alichokifanya. Kwa nini Mangungu anaongea? Hajui kinachoendelea. Kosa la Mangungu, kwa nini usiongee toka kabla mechi haijaanza?
Hilo ndio kosa la Mangungu.
Kwa nini unaongea baada ya mechi kufungwa? Kama kweli mlikubaliana na marefa anabadilishwa, kwa nini wewe ni mwenyekiti cheo cha mwisho cha timu? Kwa nini unashindwa kuongea ili kufuata makubaliano mliopanga? Wale Zolu tunaenda kucheza michuano ya kimataifa. Naamini Simba na kikosi bora, ina kocha mzuri. Wana Simba tuepuke kupiana lawama kwamba ule kocha sio kocha. Hakuna. Yule kocha. Naamini yule ni kocha. Naamini ndani ya Simba kuna watu wataka wanyong'onyeshe ionekane yule kocha sio kocha, kwa sababu kuna mipango ilibadilishwa Simba kusajili kupitia kocha, kuna baadhi ya watu hawajafurahi. Hiki kitu nakiona kwa jicho la nne, na ndio maana ikawa sababu kubwa sisi ya kufanya vibaya msimu huu. Inawezekana ikawa sababu kubwa kwa jicho la nne naona. Lakini wana Simba tusidanganyike, Fadlu ni kocha. Ukitaka kumwamini kocha, angalia jicho lake kusajili wachezaji wenye uwezo, wachezaji bora waliokuja. Kina Soa, kuna Ibrahim Mon, kina Ibrahim Morris, kina nani? Kina Selemani Mwalimu, kina muona toto wale wanajua mpira.
Selemani Mwalimu, Anthony Mligo.
Yule beki wa South Africa yule nani, Lushaini, mchezaji mzuri. Umeona kina Maema, wote wachezaji wazuri. Umeelewa jicho lake. Kwa hiyo wana Simba tuachane na propaganda kwamba kocha sio kocha. Kocha mzuri, naamini tunapambana na tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu.
Sasa Mandala, shida iko wapi? Kama kocha ni mzuri, shida iko wapi? Mara nne mfululizo mbele ya Young Africans.
Nimekwambia dabi mipango.
Mara sita.
Yanga wanatuzidi kwenye mipango na viongozi wao wanajua dabi wanaichezaje. Sisi viongozi wetu hawakutaka, wangetaka sisi dabi tungeshinda hii dabi.
Mimi naamini viongozi wa Simba angeamua dabi tushinde, tuhangaike tu kama Yanga wanavyohangaika, tupambane fiti na tushindane. Wasingetoka, sisi tuna kikosi bora kuliko Yanga.
Kuhangaika wapi?
Dabi watu wanahangaika mdogo wangu, sio mechi ya kawaida dabi. Dabi sio mechi ya kuichezea. Iache dabi, iache. Ila sisi Simba tushaifanya dabi ni mchezo wa kawaida, na ndio maana Yanga wanatufunga mara kwa mara. Tunadharau dabi, tunaichukulia mechi ya kawaida. Yanga japo anatufunga mara nyingi, lakini hawaidharau dabi.
Wanajiandaa.
Yanga hawaidharau dabi, wanatembea, wanahangaika. Sisi dabi tunachukulia mchezo wa kawaida, na ndio maana tunaenda kikawaida, tunafungwa. Viongozi wa Simba tuache kuchukulia mchezo wa dabi mchezo wa kawaida. Tuhangaike, hangaikeni. Mashabiki wanaumia. Hakuna maumivu makubwa kama kufungwa na Yanga. Bora utolewe klabu bingwa kuliko kufungwa na Yanga.
Yaani bora mngetoka kwenye hizi hatua za awali.
Mara mia. Kibiashara financial kwa klabu bingwa ni yani kifinancial kibiashara klabu bingwa tunaenda mbali kibiashara. Kifuraha kwa mashabiki furaha. Ukifungwa na Yanga kuna maumivu, bora utolewe klabu bingwa.
Na bora ukose ligi.
Kibiashara klabu bingwa kuna faida kubwa. Ila kifuraha, yani kwa maslahi ya mashabiki, kufungwa na Yanga ni dhambi. Dhambi. Hasa kufungwa na Yanga mara sita ni dhambi isiyosameheka. Dhambi. Unafungwaje na Yanga mara sita? Dhambi.
Huku Fadlu akihusika kwenye mechi zote nne, kipigo na bila hata kupata goli.
Fitina. Nisikilize mimi, ni fitina tu. Fadlu ni kocha mkubwa. Nisikilize mimi nachokwambia. Fadlu ni kocha mkubwa, very professional kocha. Kocha aliyepeleka Simba fainali ya CAF kwa mara ya kwanza ni Fadlu, kocha mkubwa. Fitina wanatutengenezea mazingira tuone Fadlu hafai. Lakini Fadlu ni kocha mkubwa, anaweza akakupa kitu chochote kwa wakati wote.
Mandala, hizi fitina ziko ndani ya Simba ama nje ya Simba?
Narudia, naamini kwa jicho langu la nne ndani ya Simba kuna mazingira yanatengenezwa ili ionekane kocha na Modeji alichokifanya sio kitu, ili kutuaminisha mashabiki kwamba Fadlu sio kocha na mipango walioleta wale wachezaji sio wachezaji. Naamini kwa kitu kipo ndani ya Simba yenyewe, kwa kitu kipo. Kuna baadhi ya watu hawajapenda huu mfumo ulioletwa kusajili kocha tu. Kuna watu hawajapenda. Kwa hiyo watatuaminisha vipi mashabiki tunatumia mfumo sisi tufanye vibaya, watuaminishe Fadlu sio kocha. Si kweli. Fadlu kocha. Si kweli. Si kweli, naongea kwa herufi kubwa. Si kweli.
Mandala, umekataa.
Si kweli. Fadlu ni bonge la kocha. Kocha mkubwa, tusidanganyike wana Simba. Hatiki inachezwa hii baba. Mvurugo unatengenezwa, mvurugo. Tumwache kocha sasa hivi. Simba inakuaje?
Tafuta kocha mwingine.
Simba inakuaje? Michuano inaanza hii hapa.
Simba, Yanga walibadili makocha lakini walipata ubingwa.
Sikiliza, si kweli Fadlu kocha. Si kweli eti Simba tumwezi Yanga. Si kweli, waache siasa. Simba tunamweza Yanga.
Siasa ndani yake.
Ache siasa kuja kutuambia eti wote waache tu Yanga twende kimataifa. Si kweli, Yanga tunamweza, Fadlu kocha. Kujipanga na kuungana, viongozi wa Simba kuwa serious kupambania nembo ya Simba. Alafu muone kama tuchukue ubingwa.
Mandala, leo unasema kwamba Yanga mnawaweza.
Yanga tunawaweza. Kwani Yanga shida, Yanga wana nini? Shehe, Yanga wana nini? Watu ndio hivyo mipango, nimekwambia si kweli.
Wapiga mara 6 mfululizo.
Viongozi akiamua tunampiga Yanga hata kesho tukipangua mechi.
Wanasema watapiga paka 10.
Hata kesho tupangue mechi na Yanga tunamuweza. Si kweli. Shika kauli yangu. Si kweli eti Yanga tumwezi. Si kweli Fadlu sio kocha. Uongo. Uongo.
Umedanganya.
Waache kutuvuruga, uongo. Fadlu kocha, Simba tuna kikosi, tukiamua Yanga tunamfunga. Sisi wenyewe tunataka tufungwe na Yanga. Sisi wenyewe kuichukulia dabi mechi ya kawaida.
Baadhi ya mashabiki wanamlaumu Mswahili Murtaza Ali Mangungu.
Ndio maana nakwambiaje, viongozi wakiamua tunamfunga Yanga. Ila kwa kuwa hajaamua wacha tufunge. Lakini si kweli kama Yanga sisi tunamshindwa. Si kweli. Nakataa. Si kweli, nielewe. Yanga sisi tunamuweza. Tuamue tupangiwe na Yanga kesho anakufa kwa Mkapa.
Wanamtaka tena.
Kesho tupangiwe na Yanga, tuamue tumfunge Yanga, Yanga anafungwa.
Si ameshapiga kichwani?
Hivi mbona anazungumza nini mwandishi?
Amepiga kichwani,
Tukiamua Yanga tunamfunga.
anataka muamue. Mbona mnawanyima furaha sasa wana Simba wenyewe?
Narudia, viongozi ndio wanataka sisi tufungwe. Wakiamua kiungana, Yanga afa anakufa.
Kama bado hawajaungana mpaka hivi sasa kuelekea kwenye msimu.
Kwani mwandishi kitu gani unielewi?
Subiri Mandala, kuelekea kwenye msimu ujao sasa bado utakutana na Young Africans.
Kitu gani unielewi mwandishi? Nimekwambia dabi ni mchezo wa kucheza ndani na nje ya uwanja.
Yanga wadharau dabi, japo ametufunga mara nyingi lakini wanahangaika. Simba viongozi wetu wanachukulia dabi mchezo wa kawaida, na ndio sababu si ya kufungwa. Hivi unielewi?
Ndani ya uwanja kwa kauli yako ni kama mmewashinda Young Africans, lakini nje ya uwanja
Sio kwa kauli. Kwani Yanga hujaona mpira ulivyochezwa juzi? Wewe ulifumba macho?
mimi nilikuwepo.
Kati ya Yanga na Simba alicheza mpira mkubwa nani? Yanga wenyewe wanashukuru kushinda mechi. Walijua wanakufa tena sio goli moja. Hao kuona uwanjani. Mipango ilifanyika. Yule sio Kibu anapiga anakosa magoli, sio Kibu yule. Sio akili zake.
Wanasema ubora wa Djigui Diarra.
Sio akili zake Kibu. Yule sio akili zake Mkwala. Sio Mkwala, sio Kibu, sio akili zao. Mipango Yanga ashaifanya. Basi tuishie hapo hapo. Yanga amefanya mipango, sio akili zao wale.
Kibu kukosa goli kwa akili yake.
Sio akili yake, nisikilize mimi. Kichwa ashakupigaga cross, kipa aliona mshale. Dabi hiyo. Dabi la mambo mengi. Wewe unasemaje?
Mandala, lakini mnaelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa CAF Champions League.
Sisi Simba kule hakuna mtu wa kutuzuia, kule hakuna fitina za uchawi, kule fitina pesa baba. Unajeruti hapo una mo.
Fitna za
Pesa kule, kule pesa.
kwa mabingwa wa Afrika.
Ah, kule pesa baba.
Na pesa ipo.
Ah, fitina za kule pesa, pesa ipo. Jeruti hapa mo.
Ila kwa Yanga
Yanga anatumia uchawi. Yaani sisi tunatumia pesa, anatumia uchawi. Umeona sasa? Kibu analogwa. Analogwa kocha asifanye hesabu. Wanalogwa mafuadi. Wakija kwenye goli anapaisha.
yani mpaka kocha analogwa asifanye sababu.
Sasa wewe uone au?
Mandala, bado unafika mbali sana.
Kocha kalogwa asifanye hesabu. Anakuja kushtuka jioni dakika ya ngapi, kwa dakika 7 zimebaki.
Kwa sababu ilikuwa inabidi ifanyike mapema sasa.
Mwalimu hapa angeingia dakika kipindi cha pili angekuja na mwalimu, sasa Yanga kwa anaongea nini? Hebu ongea wewe kwanza. Mwalimu Simba anaingia kipindi cha pili namba 9 mwalimu. Yanga kwa anaongea nini sasa hizi? Simba anaingia kipindi cha pili winga pembeni Morris Ibrahim. Yanga kwa anaongea nini sasa hivi? Kipindi cha pili anaingia katikati una Mtare. Yanga kwa anaongea nini sasa hivi?
Ashindwe Elie Mpanzu waje wa
Unasemaje? Mpanzu toa tia Mtare.
Mtale leo mnamtaka.
Nisikilize. Ah, mchezaji kuna muda anatayari vitu vya kawaida. Mbona Pacome kacheza mpira ovyo? Pacome kilichomuinua kushinda lile goli la papatu papatu. Pacome anawekwa mfukoni, Rushan Deruki alimweka hapa. Wewe mpira hujaangalia nini? Pacome kwa anaenda wapi? Wewe naambia kutoa lile goli Pacome kacheza nini? Au mpira kuangalia?
Mimi nimeangalia.
Haya, ukitoa goli la papatu papatu kilichompa mchungaji bora, uchezaji bora ile mechi. Ukitoa goli la papatu, Pacome kacheza nini?
Uulize wana Yanga ama unaniuliza mimi?
Pacome kacheza nini? Kaekwa mfukoni.
Funga goli.
Hamna kitu papatu papatu, nisikilize. Mpanzu kadrop angetolewa mapema, angeingia Mtare nafasi yake. Kibu angeingia Ibrahim Morris nafasi yake. Mkwala angeingia Selemani Mwalimu nafasi yake kipindi cha pili. Wamemloga kocha.
Wenyewe kumuingiza Dumbia.
Wamemloga. Dombi wachezaji wa Yanga very poor player. Hamna wewe umeangalia mpira babu?
Hamna huku yendo amekuja kuleta mabadiliko kipindi cha pili.
Wewe mpira uliangalia angalia.
Nimeangalia.
Unapoangalia mchezaji mbovu sio kama hawezi kucheza vizuri au kama watoto wa assist, ila asilimia kubwa anacheza vibaya. Dombi sio kama hawezi kucheza vizuri, ila ukiangalia kwenye asilimia 100 kucheza vibaya na vizuri, Dombi akacheza asilimia nyingi vibaya, vizuri akacheza asilimia chache. Wachezaji wa Simba ukiangalia kucheza vibaya na vizuri, asilimia kubwa amecheza vizuri, asilimia ndogo amecheza vibaya.
Lakini matokeo yako wapi?
Labda mnielewe, labda tutumie ufundi. Wachezaji wa Yanga wote asilimia kubwa amecheza vibaya, asilimia chache amecheza vizuri.
Mpaka Djigui Diarra mdaka mishari.
Umeona we mpira, acha kujizima.
Djigui kumuona.
Mpira umeangalia wewe, kuna muda kaeni kwenye mstari chambueni.
Djigui kumuona.
Yaani kuna muda tunafanya vipindi, tufanye vipindi kama uchambuzi, yani tuchambue.
Na Magugu ndo anachokitaka hiki.
Tufanye uchambuzi.
Fanya uchambuzi.
Tuchambue, tuone uchambuzi. Tuone katika wachezaji wa Yanga wapi aliocheza. Asilimia kubwa amecheza vibaya, asilimia chache amecheza vizuri. Wachezaji wa Simba wapi aliocheza? Asilimia chache amecheza vibaya, asilimia kubwa amecheza vizuri. Ndio ukijumlisha kwenye mechi, teamwork match, ndio unakuja kupata kikosi kimecheza vizuri.
Unazungumzia wapi hapo?
Na ndio maana hata ukiangalia ball position, Simba amecheza ball position kubwa. Timu imepiga pasi nyingi Simba. Wamepiga shoot on target nyingi Simba Sport Club. Wamepiga faulo nyingi Simba, kona nyingi. Unasemaje?
Mimi Mandala tunauliza ule mwendelezo wa kula karanga na miogo utakuwepo ama ndo tumeishia kwenye dabi?
Tunaenda kula kimataifa huko na wao wakale kimataifa. Alafu turudi wa kwanza kuja kuna nazi nani?
Unasema?
Tunaenda kula kimataifa nao wakale kimataifa, afu tuone wa kwanza kuja kukuna nazi kwenye ardhi za Mama Samia nani wa kwanza kurudi hapa.
Wote mnaenda kula karanga.
Tunaenda wote afu turudi na wa kwanza kurudi. Anarudi ndio atakuwa aliwe karanga. Aliwe. Wa kwanza kurudi kwa tumlie karanga.
Huku wenyewe washaanza kula mapema.
Wanakula wapi? Wao wanataka vichwa Hamna kitu wanatuibia sisi kula.
Ndugu yako Kizinga. Ndugu yako Kizinga ameanza mapema.
Wao wanaotaka kichwa na wanaoandaa kichwa nao atakuwa ale karanga.
Mimi sijui.
Basi kamuuliza Kizinga atakujibu.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.